Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi hapa na sasa hivi tuko episode ya mwisho, tunaita last episode.
Yep. Okay.
Na hii ni episode ya ngapi ndugu yangu?
Mwishoni mwishoni itakuwa ni ya nane.
Ya 8.
Eh? Sio ya saba.
Ya 7. Ya 7 eti. Episode mengi.
Mambo mengi sana.
Umeanza kuyasahau.
Da, lakini ilikuwa ni story ndefu, ameweza kusimulia maisha yake. Kwa hiyo sometime unaweza kuwa wale ambao wanamchukulia poa, unajua ni mwendelezo wa kwenda kuwajibu wale watu ambao wanamuonaga Mange Kimambi hana maisha, ni mtu mlala hoi, kwamba analaga Marekani kule hajulikani anapoishi, anaishi.
Anasimulia maisha yake. Yeah. Ni mlala hoi. Kina Isaza wanasema anaishi kwa kuomba misaada.
Kwa pia Zari the Boss anasema kwamba hawezi akajibizana na Mange Kimambi kwa sababu hana hata kibanda cha kuishi. Yaani ni mtu tamjibu Mange Kimambi sio akijenga hata kibanda cha 500,000 kwao ndio tutaweza kumjibu. Kwa hiyo unaweza kuona kama ameamua sasa kuwajibu wale wote ambao wanamchukuliaga poa sana, kumbe ni mdada fulani ambaye kidogo maisha ameishi maisha ya class, maisha fulani ya kifahari.
Maisha yapo.
Yaani toka ameanza utoto wake, maanake ameishi maisha yale ambayo ni sio magari ya njano, kwa sababu alikuwa anapelekwa shuleni na gari anarudishwa hivyo, yani unajua zile kwa maisha fulani ambayo ni classic, maisha ya juu.
Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana ameweza kuandika tena hii story ya mwisho. Anasema kwamba ameposti hapa nyumba ambayo alikuwa anaishi kwao, nyumbani kwao.
Kwao, yani nyumbani kwao.
Pakishua.
Ya sana ise. Nime appreciate sana.
Zamani kipindi hicho ukiwa na nyumba hivi unakuwa ni hatari.
Hapo afu una mpaka sasa hivi tu hiyo nyumba bado, hiyo nyumba mbona nyumba hatari sana hiyo.
Mimi si ndio natolea kwamba sasa hivi inaweza ikawa kawaida kwa sababu kuna majengo makali, lakini zamani kwa ni chache sana.
Okay, inaonekana hapo ni kwa tajiri.
Anasema kwamba ili story inoge zaidi, ngoja niwape na picha kabisa. Mnaona hizo kwamba mnaona hizo garage nne hapo. Anasema basi ile Lexus ilikuwa imepaki, anasema ile garage ya kwanza kabisa. Anasema imefungiwa ndani, alafu nje kukawa na gari ingine imepigwa block. Anasema kwamba kama hiyo nyeusi iliyopaki hapo, kwa manake yenyewe ilikuwa ndani, lile gari ambalo aliiba.
Ile gari ile jeupe alichukua, okay.
Aliiba akaenda kutaka kuliuza.
Yep.
Anasema lenyewe lilikuwa ndani, alafu kwa nje kuna gari tena nyingine imeblock pale, au sio?
Sawa sawa.
Anasema kwamba nilichokifanya mimi nilisogeza gari iliyo block. Anasema nikaitoa Lexus, ila kwa vile garage sio pana sana, alafu nilikuwa natetemeka kwa hasira na woga wa kukamatwa kabla sijafanikisha shughuli. Basi ndo hivyo nikavunja side mirror na kuchuna upande mmoja. Anasema basi nikaipaki Lexus mkawa kutoka mkuku, yani sihitaji kuigeuza tena, nikaiwasha kabisa, then ndo nikarudi ndani kuvunja TV na kuichakaza sitting room. Kwa maana yake kumbe aliacha ile gari ameshipaki sehemu iko inawaka, anakibiti mbele mbele yao.
Kwamba wakasema mimi nani huyo? Nikiingia kwenye ndinga na kuchora mwendo, okay?
So anasema kwamba hiyo TV ndo ilikuwa ya maana nyumba nzima kubwa, na nilijua hatuna uwezo wa kuinunua tena. Nikajua hiyo ndo itamuuma mamangu wa kambo kindakindaki, ila alipigania hadi ikapona. Anasema zile TV ni imara kweli kweli, asikuaminiki kama ilipona, kwamba ilivunjwa, lakini mama yule aliangalia.
Alikuwa ameisambaza. Ilipona. Akasema hapa siwezi kupata TV nyingine.
Anasema ilibidi niweke gari tayari kwa kutoka mkuku, maana sikujua kama nitafanikisha kabla hawajaamka, alafu mwisho wa siku nikamatwe bure bila kutoroka na gari. So nikawa navunja vitu huku nawasikilizia ili akiamka mtu nitoke baruti. Bahati nzuri hakuna hata aliyestuka. Anasema hilo gari kubwa kwamba nilipata shida kufungua. Anasema lilikuwa gumu, kumbe ni geti.
Geti. Yep.
Anasema kwamba hilo geti kubwa nilipata shida kufungua, lilikuwa ni gumu, ikabidi nimshirikishe mlinzi. Anasema nikamwambia nimetumwa sehemu na stepmother, narudi sasa hivi, fungua geti.
Akabidi afungue.
Ikabidi afungue.
Basi huo uwanja hapo uliojaa defender za polisi, kwamba huo uwanja hapo ulijaa defender za polisi baada ya mimi kuwa nimefanya hilo tukio. Kabla hamjauliza, yes, nyumba ipo hadi leo. Kwamba kabla hamjauliza niseme tu yes, nyumba ipo mpaka leo. Maana ile nyumba ipo mpaka leo ambayo tunaiona hapo. Anasema pale kona ya Afrikana ndio ilipo barabara, kwamba barabarani kabisa. Mamangu wa kambo alitakaga kunitimua humo, nikafungua kesi mahakamani, mahakama kuu, ndo mahakama ikatugawanisha mali zote, na hiyo nyumba mahakama kuu ilitugawanisha watu wanne, mimi, wadogo zangu wawili na yeye stepmother. Anasema kila mtu ana asilimia 25 kwenye hiyo nyumba.
Okay.
Siku maisha akinishinda Marekani, narudi kubanana humo humo na familia ya kina Kenzo, kwamba na familia na kina Kenzo. Anasema chumba changu huwa kimefungwa kinaoza tu. Anasema wote watatu bado wanaishi humo. Mimi ndo mtoto pekee wa marehemu Jumanne Kimambi niliyeweza kutoka kwenye nyumba ya mzee Kimambi na kwenda kujitegemea. Nimeondoka hapo home mwaka 2007 nikahamia Dubai, nikaenda nikiendaga Tanzania ndo huwa nafikia hapo au Upanga kwa Dr. Mwele. So proud of you, kwamba so proud of myself kwa kuondoka home. Ila nisingeandika hii pati ya mwisho, maana sijawaigi kabisa kuambia kuwa najiona mimi ndo mtoto pekee mjanja wa baba yetu. Watanichamba hao wengine.
Lakini ndo mjanja.
So nasema yeye ni ndo mtoto mjanja wa babake,
Kwa sababu ndo alitoka kwanza akawaachia nyumba, yeye akaenda kutafuta maisha mengine.
ni kwamba ishini bwana.
Kwa hiyo manake nyumba ipo na kila mtu ana asilimia 25. Kwa hiyo hapo hiyo nyumba haiwezi kauzwa. Ila ikitokea tu labda hata kwamba mtu sasa nataka kujitoa kwenye hisa, manake wale inabidi wachange kuweza kununua zile hisa za yule.
Mzee mmoja akitaka auze hamna, wanamwambia toka.
Hapana. Yaani ana haki, ana haki sema mimi nataka mnipe pesa, tusaminishe nyumba ni shilingi ngapi?
Sawa vipi? Hatuna.
Yaani kisheria, anaenda kisheria kwa jamani mimi nataka ni ile pati sehemu yangu hisa zangu niziuze, kwa sababu kuuza hisa ni kawaida.
Sasa familia haina pesa,
Watatafuta namna yoyote au amzie mtu mwingine naye aingie mle, mimi labda ananiuzia asilimia 25 zile, naingia na mimi kama vile mwanafamilia, nakuwa na mimi na sehemu yangu mle kwenye ile nyumba. Kwa hiyo vyovyote tu.
watakuroga.
Lakini yule ambaye atakayetaka kutoka anaweza kaambia jamani, nataka mnipe kiasi fulani cha pesa mimi nijikatae kwenye nyumba hii.
Sasa kwamba kumbe hiyo nyumba nzuri Afrikana ni yenu kweli, mlikuwa mnaishi bwana, sisi wengine tuna live tu. Mange Kimambi akacheka kwa sasa kwamba wakishua kitambo wasikuchukulie poa dada wa taifa. Kwa mwingine sasa kwamba du, kumbe ndo kina Mange hapo napoonaga tu sielewagi, nyumba kali kweli yani. Kwa sasa kwamba hao nduguzo ndio wale walikuba nini jamani, kama andika mambo yao huko. Kwa sasa kwamba hiyo nyumba yenu ipo Rafia Afrikana kama unatoka Tegeta. Mange Kimambi akaja akasema exactly. Huyu mwingine anasema kwamba nimeingia sana hapo kwa kina Mange Kimambi. Huyu mwingine anasema kwamba huyo mama yako wa kambo yupo hai? Akasema ndiyo yupo hai. Sasa kwamba hii nyumba tulienda kuomba kwamba tulienda kuomba nini tushutiwe, tushutie masuala ya movie yao, sio?
Tushutie masuala ya
Anasema kwamba wakatuchimba mikwala kweli kweli, kisha tukaondoka zetu. Mwingine anasema kwamba Dr. Mweli ndo mama yako wa kambo anayeongelewa hapa ama? Akasema sio bwana. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.